Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa ashabihi al-ghurril mayamin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awali yote kwanza tumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutuwezesha kuhitimisha na kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa salama na amani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa wote Mwenyezi Mungu aliotujalia tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Wapo ndugu zetu walioazimia kwamba na wao wangeudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini hatuseme kwa bahati mbaya, tunasema ni kwa makusudi ya Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu amewahitari, sisi tuliwapenda, lakini Mwenyezi Mungu amewapenda zaidi. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, insha Allah Mwenyezi Mungu atupe siha njema, atubakishe mpaka Ramadhani nyingine na nyingine tuweze kuiona. Nasaha zangu kwa umma ni kwamba tumeletewa mwezi wa Ramadhani kwetu sisi ni hadia, zawadi, lakini zawadi ambayo malipo yake anatawalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, kullu amali ibn adam lahu, kila amali anayotenda binadamu ni ya kwake, illa saumu, isipokuwa saumu. Anasema saumu fa innahu li wa ana ajzi bihi, saumu ni ya kwangu na mimi ndiye nitakayelipa malipo ya yule mwenye kufunga saumu. Kwa hiyo mwezi huu wa Ramadhani ni shahrullah, mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu, lakini ni shahrul ibada, mwezi wa ibada, lakini ni shahru siyam, mwezi wa kufunga, wal qiyam, na kusimama kuswali tarawehi, lakini shahru sadaka, mwezi wa sadaka, shahru tasamuh, mwezi wa kusameheana, shahru tauba, mwezi wa kutaka toba kwa Mwenyezi Mungu, shahrul maghfira, ni mwezi wa kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu, lakini ni shahrul ihsan, mwezi wa kutendeana wema. Lakini pia vile vile Ramadhani ni mwezi shahru rahma, mwezi ambao Mwenyezi Mungu watazama waumini kwa jicho la rehema. Isitoshe tu tuseme ya kwamba Ramadhani ni semina elekezi aliyoileta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waumini na kutufaradhishia ili tuitende na tuingie na tuelimike katika semina hiyo elekezi, pale alipotuambia Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi nyinyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, kutiba alaikumus siyam, mumefaradhishiwa nyinyi funga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa wale wa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Ramadhani tumezungumza ni zawadi ili tuweze kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na zawadi hii ya mwezi huo aliotuletea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumejifunza huruma katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumejifunza upole katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumejifunza kuombana radhi katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumejifunza kuhurumiana katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini tumejifunza kusameheana na kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumeelewa, tumejifunza maana ya sadaka na kutoa sadaka na fadhila zilizopo katika utoaji wa sadaka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kuna ibada inaitwa zakatul fitri ambayo ipo 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumezoea kuisoma Qur'ani, kudurusishana Qur'ani na kuisoma Qur'ani kama alivyosema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, majtama qaumun fi baitin min buyutillah, hawakukusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu, yatluna kitab Allah, wakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayatadarasunahu bainahum, na wakisomeshana kitabu hicho cha Mwenyezi Mungu, illa nazalat alaihim sakina, isipokuwa utulivu unawashukia, wa ghashiyatuhum rahma, na rehma inawaenea, wa hafathumul malaika, na malaika wanaofunika kwa mbawa zao kwa kuwaombea msamaha na maghfira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu anamaliza kwa kusema wadhakarallahu wadhakarahumullahu fi man inda, Mwenyezi Mungu anawataja kwamba ni katika watu wake maalum, watu wake special. Kwa hiyo tumezoea katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa kuwa ndio Qur'ani imeshuka kipindi hicho, tumezoea kuisoma Qur'ani, kufanya darsa za tafsiri ya Qur'ani, kuwazungumzia watu, kuelimisha watu. Kwa hivyo niwaombe ndugu zangu, tusizitupe darsa hizo, tusitupe vikao vya Qur'ani, tusitupe Qur'ani mpaka kusubiri pengine mtu fulani kafa kisha tukaenda kumsomea khitma. Tuwe tuna kaida ya kuhitimisha Qur'ani. Kila unapoamka asubuhi, jitahidi at least uweze kuhitimisha walau juzu moja ya Qur'ani mpaka mwezi mzima unakamilika, unakuwa umemaliza msahafu mzima. Kwani Qur'ani ndio ahamu dhikri, ndio dhikri iliyokuwa muhimu zaidi kuliko dhikri zingine, ni dhikri ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunawahusia watu, twendeni tukayaishi haya mema tuliyokuwa tunafanyana katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukayaishi katika miezi mingine 11. Kama tulikuwa tumehama maovu, basi tuhakikisha hatutarudia tena. Tumeyahama, tumeyasusa, tumeyazira, tumeyaacha. Na kama tulikuwa tumeyahamia mema, basi tuhakikishe tunakwenda kudumisha mema haya, tunayafanya kwa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ametujalia kutenda mema sisi, na tuamrishe wengine wafanye mema wasighafili. Kwa hiyo tuishi mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hata tunapomaliza basi inshallah tuhakikishe tunadumisha katika sikukuu ya Idi, kudumisha amani na utulivu, vitu ambavyo tulikuwa tumevidumisha katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Twendeni tukadumishe upendo, tukadumishe mahusiano mema, tukadumishe kushirikiana kwema, tukadumishe umoja tuliokuwa nao ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivyo basi tuhakikishe pia tunawarehemu, tunawatakia maghfira ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki katika sikukuu za Idi, lakini tuhakikishe tunajamilisha majumba yetu, tunajamilisha familia zetu, tunapendezesha majumba yetu, tunapendezesha familia zetu. Lakini siku ya sikukuu hata kile chakula ambacho tumezoea kula kipindi cha kawaida, tuhakikishe kwamba siku ya sikukuu tunakula chakula ambacho ni chakula ambacho kizuri, ambacho kinampelekea kila mmoja hisia kwamba yupo katika kusherekea sikukuu. Lakini niwahimize tu ndugu zangu, kabla ya kutoka kwenda kufanya ibada, tuhakikishe tunafungua kinywa ili kuonyesha kwamba hii ni Idi na si saumu tena, kwa sababu tumetoka kwenye saumu. Usije ukatoka kuelekea kwenye ibada bado hujatia kitu mdomoni. Kwa tuhakikishe umetia tende au umetia maji au at least hata kikombe cha chai ya vuguvugu kidogo ya moto unakunywa, ili kuashiria tayari umeuacha mwezi mtukufu wa Ramadhani, umekwisha kufungua somo. Na tujitahidi tunapokwenda katika sehemu za ibada tuchukue yale mavazi rasmi ya ibada, tusiende na majezi imeandikwa Barcelona, sijui imeandikwa Mwananchi, sijui imeandikwa Mo. Tuhakikishe insha Allah wa taala tunakwenda kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyozungumza ndani ya Qur'ani, khudhu zinatakum inda kulli masjidin, chukueni mavazi yenu kila wakati mnapotaka kuelekea kwenda kufanya ibada. Haipendezi kwenda kuabudu na jeans, haipendezi kwenda kuabudu na t-shirt, haipendezi kwenda kuabudu na shati. Vaa yale mavazi ambayo yatakuwa kwako wewe ni kitambulisho kwamba leo Waislamu wapo ala shurutihim wa ala dinihim, wapo katika sharti zao na wapo katika kuadhimisha dini yao na wapo katika idi yao, sikukuu yao. Kwa hivyo tuwavishe watoto wetu, wake zetu, mama zetu na sisi wenyewe na baba zetu, tuhakikishe tunapendeza na tuhakikishe insha Allah tunatoa zakatul fitri kabla ya kuswaliwa swala ya Idi, itakuwa ni zakatul fitri. Ukitoa baada ya swala zakatul fitri, hiyo itakuwa ni sadakatun mina sadakati, sadaka kama sadaka zingine tu ambazo mtu anaweza akatoa wakati muda wowote. Twendeni tukatekeleze mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa kutoa zakatul fitri. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasema tuwahakikishie hawa ambao siku zote wako majuani, wanapigwa na jua, mvua, vumbi, Michanga, tope, taka, kwa ajili wanatafuta riziki kuomba mabarabarani. Na mtu neno tukawaondoe kwa zakatul fitri, ili na wao wapumzike ndani au katika majumba yao, na wao washerekee Idi kama wanavyosherekea watu wengine kwa kula chakula kilichokuwa bora. Wallahu aalam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.